Siku ya jana jioni zilisambaa sana taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba msanii ambaye anafahamika kwa jina la Rhino King, yule ambaye alikuwa kwenye The Mafik, amepata ajali na kupelekea kufariki dunia. Sasa taarifa hizo ambazo zilikuwa zimesambaa mtandaoni zikieleza hivyo, na kisha baadaye wengine kuibuka na kusema ya kwamba sio kweli bali ni kiki. Msanii huyu ameamua kufanya kiki kwa sababu ya kuboost mziki wake, kwani mbona yuko hai hajafariki. Zikatokea na picha nyingine zikimuonesha akiwa hospitali, huku wengine wakisema ni mchongo katengeneza. Sasa leo Ayo TV tumemcheki mwanasheria atufafanulie zaidi kuhusiana na suala hili. Hivi ikitokea ya kwamba mtu amejizushia kifo na kuzua taharuki, sheria inasemaje? Huyu hapa tunaye mwanasheria na wakili Hamza Jabiri kutokea Avis Legal Tanzania, anatufafanulia zaidi kuhusiana na sheria namna hiyo. Hivi mtu akijizushia kifo, sheria huwa inasemaje?
Kwa majina naitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Avis Legal. Mimi niseme tu kwamba kwa sheria yetu, kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya Tanzania, ukiangalia kifungu cha 302 kiko wazi tu, false pretense. Watanzania watakiwa tu kwamba kudanganya mtu amefariki, kudanganya mtu sio kosa kisheria. Lakini kosa la kisheria linakuja vipi? Kosa hapa linakuja pale endapo mtu anadanganya kwamba amefariki dunia, lakini kwa lengo tu la kujipatia vitu ambavyo vitu hivyo vinaweza kuibika. Nikisema hivyo na maana gani? Kwamba mtu huyu anadanganya watu kwamba amefariki akitegemea kwamba kuna vitu atavipata kupitia taarifa yake hivyo, aidha michango ya msiba kwamba mtu amefariki aweze kuchukua hiyo hela afanye mambo yake, aidha watu wamechukua vitu ambavyo vinaibika. Lakini niseme tu kwamba kujinufaisha kwa ujumla, ikitokea mtu anafanya hivyo kwa kujinufaisha mwenyewe, ikajulikana kwamba amefanya hivyo, intention yake ilikuwa ni kujipatia faida kupitia uongo huo, basi mtu huyu anakuwa ametenda kosa kisheria na adhabu yake ni miaka 7 jela. Hii ndiyo sheria yetu ya Tanzania, sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Mimi kama wakili wa Avis Legal niseme tu kwamba Watanzania wanatakiwa kuwa watu wema. Watanzania wanatakiwa kuwa watu ambao hawapendi kuongea uongo, especially kujidanganyia kwamba wamefariki dunia wakati hawajafa. Lakini ikitokea tu mtu amefanya hivyo, ajue tu anaweza akafungwa jela miaka 7 endapo tu amefanya hivyo kwa kujipatia faida.